Mawakili wa upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita wameweka pingamizi la kutokupokelewa kwa nyaraka nne ambazo zimetolewa na shahidi wa 10 upande wa jamhuri ambaye ni mfanyabiashara Francis Mroso, kwa kile ambacho mawakili hao wamedai kwamba nyaraka hizo hazijakidhi matakwa ya kisheria. Nyaraka hizo ni leseni ya biashara ya Francis Mroso, namba ya mlipa kodi ya NTIN namba ya TRA, pamoja na nyaraka mbili za vyeti vya usajili wa jina la kampuni ya Mroso Injector Pump Service. Akiwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Dr. Patricia Kisinda ambaye anasikiliza shauri hilo, wakili Moses Mauna ameiambia mahakama kwamba wanapinga vielelezo hivyo visipokelewa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba nyaraka za usajili wa kampuni ya Mroso Injector Pump Service ambazo zimetolewa na shahidi huyo amedai kwamba sio halisi, yani photocopy, na kwamba kisheria mahakama inapokea nyaraka halisi pekee. Wakili Moses Mauna ameambia mahakama kwamba hoja ya pili ya kupinga vielelezo hivyo ni kwamba shahidi hajaeleza mahakama namna mlolongo wa makabidhiano ulivyokuwa baina yake na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU. Wakijibu hoja za pingamizi hilo, wakili wa upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Ofmed Mtenga wameiomba mahakama ipokee vielelezo hivyo kutokana na madai kwamba hoja za mawakili wa upande wa utetezi hazina mashiko kisheria. Wakili Mtenga ameambia mahakama kwamba nyaraka za usajili wa jina la kampuni la Mroso Injector Pump Service ambazo zimetolewa na shahidi huyo ni halisi kulingana na vilivyotolewa na wakala wa usajili wa majina ya kampuni, hivyo hoja hiyo itupiliwe mbali. Kuhusu hoja ya shahidi kutokuonyesha ama kuelezea mlolongo wa makabidhiano ya nyaraka hizo, wakili Mtenga ameambia mahakama kwamba hoja hiyo haikupaswa kabisa kuwepo kwa sasa kwa sababu bado jamhuri haijafunga ushahidi wake na pengine upo uwezekano wa kuletwa shahidi ambaye ataeleza juu ya mlolongo wa makabidhiano hayo. Kutokana na pingamizi hilo, hakimu Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 24 mwaka huu ambapo mahakama itatoa maamuzi madogo. Kesi hiyo ina jumla ya mashtaka matano ambapo matatu kati hayo yanamkabili Lengai Ole Sabaya ambaye anadaiwa kuyatenda peke yake, huku mawili akishirikiana na wenzake sita. Msingi wa kesi hiyo ni Januari 22 mwaka 2021 ambapo wanadaiwa washtakiwa walimtisha na kumshawishi mfanyabiashara Francis Mroso ambaye ndiye shahidi wa 10 upande wa jamhuri awapatie kiasi cha shilingi milioni 90 kwa lengo la kumsaidia kukwepa kufunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Enoch Togolane Mkeni, Watson Stanley Mwahomange, John Odemba Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Ramuel Macha pamoja naye Jonathan John Msuya, ambapo wote wametambuliwa na shahidi wa 10 isipokuwa mshtakiwa 5 ambaye ni Sylvester Nyegu. Kutoka hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki ambapo ndani yake kuna mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.